Wamepitia hilo na nyinginezo 2%. Lakini ujumbe mkubwa hapo ni kwamba maafisa wa serikali ndio chanzo kikubwa cha unyanyasaji wa waandishi wa habari tulio wahoji. Sehemu ya tatu, viwango na maadili. Tukawapa kauli mbalimbali ili tuangalie wao wanaangukia upande upi wa kauli hizo. Kichwa cha habari kubwa ni kwamba waandishi wa habari wanasema wako makini kuhakiki ukweli katika kuripoti kwao, lakini wengi wako tayari kulegeza msimamo pale pale inapowalazimu kufanya hivyo. Wako makini kuhakiki, lakini watalegeza msimamo pale inapowalazimu kufanya hivyo. There's some compromise happening. Yeah? Asilimia 99, 92, tuangalie juu kwenda chini, wanakubaliana na kauli hii. Ninaweka madai kuhusu habari tu iwapo zinaungwa mkono na ushahidi thabiti na vyanzo vya kuaminika. Solid evidence, eh? Ndio wanasema tunaweka kwenye habari, asilimia 92. Lakini huku chini kabisa, mara nyingine ni vizuri kuripoti kwa njia nzuri kuhusu watu wenye nguvu ili kulinda upatikanaji wa habari. Nusu wanasema hapana, sio vizuri kuripoti vizuri ili kulinda upatikanaji wa habari, yani access to your sources. Utamripoti vizuri ili aendelee kukupa taarifa na habari. Nusu wanasema hapana, acha niseme ukweli, sitalinda upatikanaji wa taarifa kwa kufinyanga nani hii habari zenyewe. Waandishi wa habari wanatambua uwepo wa rushwa ndani ya vyombo vya habari. Tuliwauliza, je, kuna rushwa kwa kiwango gani katika vyombo vya habari vya Tanzania? Sidhani kama tuliwauliza kwenye chombo chako cha habari, hapana. Vyombo vya habari kwa ujumla. Eleza aina ya rushwa na utendaji mbaya. Kwa kiwango kikubwa, mmoja kati ya watatu anasema kiwango cha rushwa kikubwa. Cha kati, average, nusu. Kwa hiyo nusu, yani asilimia 86 wanasema kuna rushwa kwenye tasnia ya habari. Ni asilimia 14 wanasema kiwango cha chini kidogo tu. Lakini walio wengi, asilimia 86 wanasema ipo hii shida ya rushwa kwenye vyombo vya habari hapa nchini. Na ni aina gani ya rushwa? Zaidi ya nusu wanasema malipo kwa kuchapisha hadithi au malipo kwa kutofichua hadithi. Kwa unalipwa kuandika alafu au unalipwa kwa kutokuandika. Yeah. Hiyo ndio aina kuu ya rushwa kwenye vyombo vya habari Tanzania. Alafu asilimia 16, na hii tusipuuzie kabisa, unyanyasaji wa kijinsia kwa wanahabari wanawake. Karibu wawili kati ya 10 wanapitia hiyo kadhia ya rushwa ya ngono. Kwa hiyo hii tatizo nadhani linatambuliwa na waandishi wa habari. Viwango na maadili. Waandishi wa habari wanatambua uwepo wa rushwa ndani ya vyombo vya habari. Ni mara ngapi yafuatayo hutokea Tanzania? Tuangalie hapo juu. Waandishi na wanahabari wanaweza kukubali pesa kutoka kwa watu au taasisi wanazohudumia. Asilimia 72 na 23, hao ni 95 wanasema inatokea mara kadhaa au mara zote. Kwamba unakubali pesa kutoka kwa taasisi. Asilimia nyingine 92 wanasema waandishi na wanahabari Tanzania wanaweza kukubali bakshishi kama zawadi, safari za bure na kadhalika. Asilimia 92. Ya chini kabisa, lakini bado ni walio wengi, asilimia 63, binafsi imewahi kupokea zawadi au pesa kutoka kwa wengine ili kuathiri maudhui yanayowahusu. Asilimia 10 wanasema ndio mara zote. 1 in 10 wanapokea ili wazime wabadilishe story. Na wengine nusu, asilimia 53 wanasema mara kadhaa. Mara kadhaa unakubali kupokea ili uzime story.
Na hii tunauliza, je, umewahi kufanya? Kwa hiyo nusu wamesema ndio mara kadhaa. Moja kati ya 10 amesema all the time. Labda ndio kazi yake hiyo, kuzima tu story au kubadilisha maudhui ya wanaowahusu wale ambao wanawalipa. Kwa hiyo hili ni jambo la kufikiria, viwango na maadili ya tasnia ya wanahabari ikoje katika hayo mazingira tuliyoyasema ya unyanyasaji, ukatili pamoja na maslahi ambayo kidogo ni magumu ya kazi hii. Sehemu ya tatu, ya nne, uhuru wa habari. Waandishi wanakubaliana na kanuni kwamba vyombo vya habari vinapaswa kuwa huru bila kudhibitiwa na serikali, lakini wanakubali mipaka katika maeneo maalum. Sasa niseme tu kwamba tulipowauliza Watanzania kwa ujumla kabisa swali kama hili, majibu yao yanafanana na ya waandishi wa habari kwamba sawa, tunapaswa tuwe huru kama wanavyosema waandishi wa habari bila kudhibitiwa na serikali, lakini lazima tuwe na mipaka. Na waandishi wa habari wanakubaliana na hilo. Hebu tuangalie ni wapi. Vyombo vya habari vina haki ya kuchapisha maoni na mawazo yoyote bila udhibiti wa serikali. 86% wanasema ndio. Ndio hiyo ya juu kabisa. Msituingilie, msitudhibiti, tuna haki ya kuchapisha maoni na mawazo bila udhibiti wa serikali. Hii ya chini kabisa, vyombo vya habari vinapaswa kuchunguza na kuripoti mara kwa mara kuhusu makosa ya serikali na ufisadi. Asilimia karibu 70 wanasema ndio. Lakini mmoja kati ya watatu wanasema kuripoti kupita kiasi kuhusu makosa ya serikali na ufisadi kuna dhuru nchi. Hii ni moja kati ya watatu mwandishi wa habari. Ukiripoti sana bwana, sasa unaichafua nchi. Sisi tulifikiri kwamba investigative journalism kila mtu anafanya hiyo, lakini wamo waandishi wa habari wanasema vingine bwana msiseme. Moja kati ya watatu, hao sio wachache. 1 in 3 can win you an election. Hao sio wachache. Kwa hiyo ndio hiyo hapo kuna nadhani mvutano ndani ya tasnia ya habari. Wale wanasema msituingilie, Msituambie maadili nini? Maadili ya kwetu sisi ni ya kwetu, msije mkatuingilia kusema kwamba nini. Lakini wengine wanasema hapana bwana, ili kulinda sijui ni image safi ya nchi, vingine bwana usiviandike, msivichunguze sana, msiingie pale. Uhuru wa habari, tuendelee. Je, unakubaliana na au haukubaliani kwamba serikali inapaswa kuwa na uwezo wa kuzuia au kupiga marufuku kusambaza habari au taarifa ambayo ya kwanza ni uongo? Serikali idhibiti habari za uongo, 60% wanasema ndio. Du, hilo jambo linanifikirisha sana kwamba serikali iamue ukweli au uongo ni nini. Na sio mlaji. 60% wanasema ndio, iwe na uwezo, serikali iwe na uwezo wa kuzuia au kupiga marufuku kusambaza habari au taarifa ambayo ni uongo. 42% wanasema kumkosoa au kumtukana rais. Asilimia karibu nusu ya waandishi wa habari wanasema ndio, serikali idhibiti hizo. Au kuipa serikali taswira hasi, wale wale moja kati ya watatu wanasema ndio, serikali iwe na uwezo huo. Ni wachache ambao wanasema hapana, tuwe na uhuru kabisa wa vyombo vya habari. Ni wachache. 28% wanasema hapana, serikali isituambie uongo wa ukweli ni nini. 38% wanasema hapana, tunaruhusiwa au tuachiwe kumkosoa rais. 40% wanasema hapana, tuwe na uwezo wa kuipa serikali taswira hasi. Kwa hiyo sijui nisemeje, kuna kawalaki ni kakubwa hapo kwa waandishi wa habari kwenye masuala ya uhuru wa habari, haswa pale ambapo inagusa serikali au taasisi nyeti za serikali. Waandishi wa habari wengi wanahisi kwamba vyombo vya habari nchini Tanzania havina uhuru wa kutosha wa kufanya kazi zao. Je, unakubaliana au hukubaliani na kauli hizi? Kwa mfano, vyombo vya habari nchini Tanzania viko huru katika vitendo vya kuripoti na kutoa maoni kuhusu habari bila kuingiliwa na wamiliki? Asilimia 60 anasema hapana, tunaingiliwa na wamiliki. Hawana uhuru huo bila kuingiliwa na wamiliki. Au kuingiliwa na serikali, idadi hiyo hiyo. 67 wanasema hapana, tunaingiliwa na serikali. Au watu wenye nguvu maarufu, asilimia 60 hiyo hiyo. Au kampuni binafsi, asilimia 60 hiyo hiyo. Kwa hiyo waandishi wa habari 6 kati ya 10 wanasema hawana uhuru wa kufanya kazi zao bila kuingiliwa na watu wa aina fulani fulani. Kwa hiyo wengi wanafanya kazi katika mazingira ya kuogopa kwamba kile ambacho kiandika kitabadilishwa, kitaingiliwa na watu wenye nguvu, mamlaka, madaraka. Je, unauliza nina uhuru wa kukosoa matamko na maamuzi ya serikali bila uoga? Robo tatu anasema hapana, mimi naogopaga bwana kukosoa matamko au kauli. Au vyombo vya habari vinajidhibiti vyenyewe ili kulinda waandishi wa habari au maslahi yake. Asilimia 60 wanasema hapana, vyombo vya habari havijidhibiti vyenyewe, havina uhuru huo wa kujidhibiti wenyewe, wanaangalia kwa kuogopa huko nje nani atasema nini na nani atatudhibiti, nani atatuingilia katika hizi. Na sio nani wa nje, wengine kama ilivyoonyesha hapo ni wamiliki wa vyombo vya habari vyenyewe. Bado kwenye uhuru wa habari, waandishi wa habari wanasema kuna mada ambazo haziwezi kuripotiwa. Na tuangalie nani vyekundu hivyo vya chini, ndio nadhani sehemu kubwa ambavyo wanasema kwamba haviwezi kuripotiwa. Kama mwandishi wa habari, swali ni kama mwandishi wa habari unajisikia huru kwa kiasi gani kuripoti kuhusu yafuatayo? Niangalie kwa chini, tuanze kwa chini. Vyombo vya ulinzi na usalama, asilimia 61 wanasema siko huru kabisa kuripoti kuhusu masuala ya vyombo vya ulinzi na usalama. Rushwa serikalini, hiyo hiyo, asilimia 60 hawako huru. Alafu ndio nakuja huku juu, polisi na mamlaka za kisheria ni asilimia 23, 29 tu. Wengine nasikia hawajui, lakini asilimia robo wanajisikia huru kuandika masuala ya polisi na mamlaka, na kuendelea mpaka juu kabisa. Dini, mambo ya kijamii, mamlaka, zaidi ya nusu wanajisikia huru kuandika mada za aina hiyo. Lakini wengi wanasema kwenye masuala ya vyombo vya ulinzi na usalama, rushwa serikalini, zaidi ya nusu wanasema huko ni pagumu kupagusa, sijisikii huru kuripoti masuala yanayohusiana na hiyo vitu. Bado kwenye uhuru wa habari, nadhani tuliwauliza kwa sababu hii ilikuwa ni fursa kubwa ya kuwauliza wenyewe ndani jikoni, je, mnajisikiaje katika swala la uhuru wa habari? Waandishi wanasema hizo mada ambazo haziwezi kuripotiwa, tuendelee. Kama mwandishi wa habari uko huru kufanya yafuatayo: kuhoji mtu yeyote unayetaka. Asilimia 38 anasema ndio, mwingine soso. Au kufuatilia habari ya maslahi ya umma bila vikwazo. Ni asilimia 16 tu ndio ambao anasema ndio, niko huru kufanya hivyo. Kuripoti, kupata rekodi na taarifa za serikali, access to information, asilimia 14 tu ndio anasema ndio na uhuru wa kufanya hivyo. Huku kufuatilia habari za kiuchunguzi kuhusu masuala kama rushwa unaofanywa na watu wenye nguvu, kama ilivyoonyesha hapo awali, asilimia 13 ndio wana uhuru huo. Wengi wanasema huko ni pagumu. Kufichua makosa na ufisadi wa serikali, asilimia 11 wana uhuru huo. Kuchunguza na kukosoa matamko, vitendo, sera na maamuzi ya serikali, tena ni moja kati ya watu 10. Lakini walio karibu nusu kwenye haya masuala ya habari za kiuchunguzi, kufichua makosa, kuchunguza na kukosoa matamko, karibu nusu wanasema huko ni pagumu, hawajisikii huru kufanya mambo kama hayo. Na waandishi wa habari wanaona changamoto za kiuchumi kuwa kikwazo kikubwa kwenye uhuru wa vyombo vya habari. Hawafanyi hayo mambo kidogo nyeti na magumu kwa sababu hali ya uchumi, hali ya kifedha labda ya wao binafsi na vyombo vyao ni kikwazo.
Kwa mfano, unakubaliana kwa kiasi gani au hukubaliani na kauli zifuatazo? Ada za leseni, usajili wa vyombo vya habari hazimudiwi, yani it's too expensive. 68% wanasema yeah, it's too expensive. Ni 8% tu wanasema hayo tunaweza kumudu. Vyombo binafsi vya habari mara nyingi hubadilisha maudhui ili kupata matangazo ya serikali. Zaidi ya nusu wanakubaliana na kauli hiyo kwamba vyombo vya habari binafsi vinabadilisha maudhui ili wapate matangazo ya serikali. Na karibu nusu wanasema vyombo vingi vya habari vinategemea serikali, vyama vya siasa, biashara kubwa na kadhalika kwa ufadhili. Unakumbuka wengi wanatoka kwenye vyombo vya habari binafsi, zaidi ya 60% waandishi wa habari. Kwa hiyo nadhani wanasema lazima tutegemee serikali, vyama vya siasa na biashara ili kuendesha biashara zetu. Ni jambo la kawaida kwa serikali kutoa matangazo ili kushinikiza maamuzi ya uhariri. Ni 23% wanakubaliana na hilo. Sio wengi sana, kwamba 23% wanasema serikali inaweza ikatoa matangazo, ikashikilia matangazo ili kushinikiza maamuzi ya uhariri. Tunakaribia mwisho. Mustakabali wa sekta ya habari. Sasa kuwauliza huko mbele ya safari mnaionaje tasnia yenu? Waandishi wa habari Tanzania wanatarajia mabadiliko mengi katika kipindi cha miaka 5 mpaka 10 ijayo, lakini wana matumaini makubwa. Kwa hiyo mabadiliko yatakayokuja, nadhani wengi wanasema mengi yatakuwa mazuri. Nitoe mfano kwa mfano hapa. Katika miaka 5 mpaka 10 ijayo, mustakabali wa waandishi wa habari utahusisha ushirikiano zaidi na wataalam wa teknolojia. Na wanaokubaliana na hiyo kauli sana na kawaida ni 84%, kwamba wanajua, wanatambua kutakuwa na ushirikiano zaidi na wataalamu wa teknolojia. Hilo nadhani wanaliona linakuja. Mpaka ukienda huku chini kabisa, sitapitia kila nani hii, mtaisoma kwenye brief. Katika miaka 5 mpaka 10 ijayo, sekta ya vyombo vya habari nchini Tanzania itakuwa inastawi. 60% wana imani hiyo kwamba sekta itakuwa inastawi, sekta kwa ujumla. Kwa hiyo matumaini ni mazuri ya waandishi wa habari licha ya kwamba wanapitia wakati mgumu leo hii. Na karibia mwisho, waandishi wa habari wengi wanatarajia nafasi ya waandishi wa habari kubadilika, lakini haitatoweka. Itabadilika lakini haitatoweka. Na 75% wanasema kubadilika na mabadiliko ya kiteknolojia, wanasema ndio. Nafasi ya waandishi wa habari itabadilikaje? Kwa sababu ya mabadiliko ya kiteknolojia. Robo tatu wanasema ndio mabadiliko makubwa hayo wanayotegemea kuja. Nadhani ni jambo ambalo tunaliona, tunalisikia, limezungumzwa sana wakati huu. Lakini ni wachache ambao wanasema itapanuka na kutofautiana kwa muktadha, 17% tu. Na kupungua kwa sababu ya kuongezeka kwa artificial intelligence, niseme basi automatic, ni 4% tu, kwamba wana imani kwamba ajira, tasnia ya habari, yani fursa ndani ya hii tasnia itapungua kwa sababu za kiteknolojia, ni wachache sana. Kwa hiyo wengi wana imani kwamba sekta hii, kazi hii, tasnia hii itaendelea kushamiri, itabadilika kwa sababu ya teknolojia, lakini waandishi wa habari watabaki sehemu muhimu ya maisha yetu ya taifa. Basi nihitimishe picha, masuala nadhani matatu makubwa. Picha kuu inayotokana ni kwamba kazi za waandishi wa habari nchini Tanzania ni ngumu. Sounds obvious, eh? Kwamba ni ngumu, lakini ni ngumu, na tumeambiwa ni kwa nini ni ngumu, eh? Kwa mfano, vyombo vya habari vinakabiliwa na vikwazo vikubwa vya kifedha, waandishi wengi hawana mikataba wala ajira ya kudumu, wanahabari wanakumbana na vitisho wakiwa kazini. Ni kazi ngumu, sio rahisi hata kidogo. Kwa hiyo kuna hitaji mkubwa wa kutengeneza mazingira itakayowaruhusu waandishi wa habari kufanya kazi kwa uhuru zaidi na kuchangia maendeleo ya taifa. Kwa kufichua uovu, kwa kuangazia pale ambapo mambo hayaendi vizuri. Lakini kama tulivyoona, kuna maeneo ambapo wanaogopa, hawajisikii huru, Habari za uchunguzi, masuala ya rushwa serikalini, kukosoa kauli au matamko au sera hizo, hayo maeneo ambayo yangetuletea uelewa na ufahamu mkubwa zaidi, wanasema huko ni pagumu, hatuwezi kwenda huko. Kwa hiyo tubaki kwenye sehemu ambazo kidogo ziko salama kwetu sisi. Lakini hizo nyenzo ambazo ni salama, je, zinatuamsha, zinatuhamasisha kama wananchi ili kudai, kukosoa, kuboresha, kuchangia maoni yetu, nguvu zetu katika kubadilisha jambo, kuboresha jambo? Hapana, hapo kidogo kuna kahofu. Kwa hiyo tuangalie tunatengenezaje mazingira yatakayowaruhusu waandishi wa habari kufanya kazi kwa uhuru zaidi na kuchangia maendeleo ya taifa. Na nafasi ya waandishi wa habari katika jamii ni muhimu kweli. Sisi sote tunapaswa kufanya kila tuwezalo kuwalinda na kuwastawisha. Kwenye hili swala la teknolojia kuingia na hasa mitandao ya kijamii kwenye nyakati za uchaguzi, mwaka huu watu bilioni 4, au niseme nchi zenye watu bilioni 4 wataingia kwenye uchaguzi. Indonesia wamefanya uchaguzi wao jana juzi, India kuna uchaguzi, Marekani kuna uchaguzi, kuna chaguzi nyingi kweli, 60 mwaka huu duniani. Vyombo vya habari ni kitu muhimu sana katika kuwahabarisha, kuwataarifu wananchi katika nyakati hizi za wao kujichagulia viongozi wao. Zikipotosha, zikidanganya, zikiwatisha wananchi, wanaharibu sana uhai, uhuru, ustawi wa nchi hizo. Kwa ndio maana tunasema nafasi ya waandishi wa habari, binadamu, sio artificial intelligence, sio computer, sisi kama sisi katika kuhabarisha, kuleta, kuainisha ukweli, kufichua uovu, kuwataarifu wapiga kura na wananchi ni muhimu sana. Kwa hiyo sisi sote sasa, zaidi ya waandishi wa habari, tunapaswa kufanya kazi kila tuwezalo kuwalinda na kuwastawisha na kuwatetea na pengine labda kuwakosoa, lakini sio kuwaponda na kuwatukana, maana inatokea sana hiyo. Nyie waandishi wa habari hamfai. Hapana. Waandishi wa habari wanatufaa. Pale ambapo tutajua wanatufaa ni pale ambapo watakuwa wameondoka, hawapo, au hawafanyi kazi zao, au wanagoma. Hivi tutaweza kuishi nchi hii waandishi wote wa habari wakigoma kabisa, sema hatuandiki habari? Si tutalishwa habari za watu wa nje huko, tutachapishwa magazeti ya internet. Lakini mkigoma, wakigoma waandishi wa habari, nadhani hapo ndio tutajua, tutahisi thamani ya waandishi wa habari kwenye maisha yetu, ya kufanya maamuzi, ya kuwa na uelewa, hata kucheka kidogo, kuburudika. Kwa hiyo wao ni sehemu kubwa sana. Asanteni sana kwa usikilizaji wenu na kwa usikivu wenu, na nitamrudishia bosi wangu hapa Anastasia aendeshe mjadala. Karibuni sana.
Asante sana Aidan, asante sana.